Lile sakata la mchezaji wa Simba Sports Club Yusuph Kagoma bado linaendelea kushika tamu, ambapo amekuja mwenyekiti wa Simba Sports Club na kauli yake, na ukitaka kufahamu alichokisema Mangungu, basi hakikisha kwamba unaendelea kuwa na sisi Dream Online TV mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, lakini nakuomba tu nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, ibonyeze na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Kwa uliye subscribe tunasema asante sana kwa kuwa mwanafamilia wetu. Siku ya jana nilipata kukusogezea habari nzima kuhusiana na Yusuph Kagoma kwamba amekatazwa ama amestopishwa kuendelea kucheza kutokana na mkanganyiko ama mvutano uliopo baina yake yeye na Simba Sports Club, ambapo si, I mean yeye pamoja na Yanga Sports Club, ambapo Yanga wanasema kwamba alishasaini mkataba na walitoa pesa, lakini ndio hivyo Simba Sports Club wamemchukua na wakasema kwamba hawajamsamehe. Na tukizingatia michezo miwili amekwisha kuicheza ya ligi kuu na maneno yakaja, basi kama sio mchezaji halali wa Simba kwamba Simba atapokonywa alama zile na vitu vingine kama hivyo, na ni kitu ambacho pia imeonekana hakiwezi kutokea. Basi naye mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amesema kiungo Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, kwani walifuata taratibu zote kumsajili kutoka klabu ya Singida Fountain Gate. Mimi nitaenda kunukuu kile ambacho amekisema Mangungu. Amesema hivi: sisi tulifuata taratibu zote za kumsajili Kagoma ikiwa pamoja na kuwasiliana na klabu aliyokuwa anachezea Fountain Gate ambao walitupatia release letter. Ndio maana mchezaji unaona amepata leseni ya kuitumikia Simba, lakini kwa sababu swala lake liko mbele ya kamati tunasubiri maamuzi, alisema Mangungu. Taarifa iliyopatikana mapema hapo jana imebainisha kuwa kamati imemsimamisha Kagoma kwa muda wakati shauri lake likiendelea kusikilizwa. Bana, swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini mwanzo aliruhusiwa kucheza? Hilo ndo swali tu ambalo tunatakiwa kujiuliza wengi. Hii ni Dream Online TV, tuachie maoni yako kwa kauli hii ambayo ameweza kuitoa Murtaza Mangungu, mwenyekiti halali wa Simba Sports Club. Utatuambia hapo chini kunako comment section, na sisi tutaona nini hasa maoni yako kuhusiana na swala zima hili la Yusuph Kagoma pamoja na Yanga Sports Club. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Dream Online TV.